Hawa wajamaa ambao wangekuwa wanafanya kazi ya upinzani ni wale wale tunawajua, sio watu wageni kwetu, si ni wale tu wa maandamano wa kawaida. So mimi nimemwambia Profesa Kindiki aulize hawa watu schedule ya maandamano, ndio tuwapatie askari ya kuwachunga wasiharibu mali ya watu. Kama wanataka kufanya every day ama every week ama every month na kwa miaka ngapi, watuambie wanataka kufanya hiyo maandamano, kwa sababu tumewazoea. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya ile mpango tuko nayo ya kubadilisha uchumi wa taifa letu la Kenya, ya kusaidia wakulima wetu watusaidie kuzalisha chakula, mpango yetu ya housing na agroprocessing na kutafuta soko ya mazao yetu ili tuwe na ajira na tuwe na biashara. Ajenda yetu ya affordable credit, kila mtu awe na uwezo wa kukopa pesa kwa riba ya chini. Hiyo mpango tutaiendeleza, kuwe na maandamano, kusiwe na maandamano, kwa sababu hawa watu tunawajua kwamba hawataki uchumi wa Kenya iendelee, kwa sababu wamezoea kuweka watu kwenye umaskini ndio waweze kuwatawala, ndio waweze kufanya yale mambo yanafanya. Lakini mimi nataka niwaambie Wakenya wote tuungane, tujiokoe kutoka hawa wabeberu wa kisasa.